2023 wakati alienda kuiba kondoo za Uhuru na za Mama Ngina. I have said I was in that meeting in his office.
Ai.
In his office.
So walikuwa wanapanga kuiba kondoo za wenyewe na ukakuwa tu kwa room na hukusema anything.
Harambee House Annex. Mimi ameniita, nikapata the then IG wa polisi hapo and one of the DIGs. Yeah.
So DIG alikuwa kwa meeting ya kuiba kondoo.
One of the former one of the former One of the former DIGs.
God damn.
Sikia. One of the former DIGs. Na two members of parliament from Eastlands. Now walikuwa kwa waiting room. So I was ushered into the room, into his office. Unajua ile ofisi ya deputy president ile ilikuanga ya tinga, siku na ile glass partition. So I got in from this door, they were seated kwa sofas. So kuingia akaambia the watu wa polisi, "Asanteni, endeni tuongee na viongozi." So akaita wale wabunge, two of them Embakasi. And I have said nikidanganyana, na nimewaambia na nikasema nikidanganyana wanipeleke kotini.
Kina nani hao? Hao wa Embakasi ni akina nani hao?
Mejja Donk na Gakuya.
Huyu mwenye akuwa gavana huyu?
Yes. Tumekaa hapo, akaniambia sasa iko kazi nataka hawa waheshimiwa wapange. So he laid out the plan. Oh, nimeambia polisi wasikuwe na polisi karibu pale. Hawa wataleta vijana waingie wakatakate miti, waende wachinje hizo mbuzi na wabomoe hizo manyumba za mbuzi. Niambia first, nimekusikia, lakini si watu wataumia? Because hata huko kuna polisi wana guard. Sema no, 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 tumeangalia pale sijui kuna askari sijui 4 or 5 na wako ng'ambo ile, mbuzi ziko pande hii. Alikuwa amefanya research yake vizuri. So wakasema watakatia fence pande hii ya Kamakis. Mimi nikakaa hapo nikamsikiza, tukaachwa wangapi? Akatoa pesa akapea wale, endeni mwende kazi.
Pesa ngapi?
Sijui aliwaambia wapewe na Wamumbi. Kwa mtu alikuwa anaitwa Wamumbi, alikuwa pia hapo wake, ndiye alisema endeni, Wamumbi atawapea pesa ya kazi. When we left, the two of us, I told him, what you are doing is wrong.
So
If you do this to Uhuru, your deputy president today, kesho ni wewe utafanyiwa hivyo.
But let me ask you, isn't it very much appropriate that when you held him accountable, it was just the two of you with no witness? So it's you against him. Like there's no, like,
No, but there are also other living witnesses.
But umesema mlibaki watu wawili.
I have told you there's a former DIG.
Au alishatoka?
Na sikuwa wakiambiwa yeye ndiye alisema, aliwaambia. So anyone who would be interested, any complainant would be interested, you can call the former DIG and the former IG and ask them mliambiwa nini, kama hiyo nasema aliwaambia, they can confirm. Those two MPs are still alive. Remember when we gave that information to DCI, after Boniface Mwangi said the same people who mobilized people to go and steal Uhuru Kenyatta's goats are the same people who have infiltrated, mobilized the same goons to infiltrate the demonstrations.
Aye.
We gave that information to the police.
Question.
Those two MPs rushed to court to get inaitwa nini ile kitu, anticipatory bail.
So question, hao watu wametumwa waende waibe makondoo.
Sasa Si waite hapa waulize anticipatory bail ni ya nini?
Ndawauliza tu. So wameenda kuiba kondoo, umejua hii story. Then ukanyamazia tu, ukacheza chini.
Sikunyamazia.
Si ulikuwa kwa ike?
Sikunyamazia. Si nimekuambia when in 2024 they did the same thing.
No, but that is how many how many months later?
We relayed the same information to the police.
But when it works for you, You relayed when it works for you.
And even then, yeah? No, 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 no.
When it was working.
Even that time, I told him, don't take that route. Do you know what he told me? No, ni sawa. Wacha basi I demobilize. Until now, hiyo siku naona kwa social media Watu wananunua mbuzi kwa barabara.
Did you say anything about it then?
Then, Then nikapigia the former IG. Ambia, "No, we have mobilized police to go." Then I went to Rigathi. Nikauliza, "My brother, uliniambia you demobilized ile kazi ulikuwa napanga." "No, no, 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 yes we did, lakini sijui iliendaje." Ambia, "But I'm told hakukuwa na polisi. Nimepigia IG akaniambia ndio wamemobilize polisi." There is a place across where there is a police station. Sikumbuki inaitwa nini. Because I followed up to check. There is no other police in that neighborhood. There is a village across, sijui inaitwa nini, and there was a police post.
Hapo nyuma wa Karusi.
Sijui that area, ukiniuliza kama ni hapa Mahiga ama Gikambura nitakwambia.
Okay.
But that time, when I was asked, I was told there is a police post. So they say they have mobilized officers from there and they are sending backup, sijui from Ruiru.
Okay.
Those are some of the issues we started parting ways na Rigathi on. Why then? Because when that weekend, the weekend before on Saturday, we had gone to his former school, Kagumo High School. Inaitwa Kianyaga. Kianyaga High School. Yenye alikuwa anasomea. Tulienda na yeye ndege moja. Tukiwa kwa ndege akaniambia, "By the way, unajua sasa mimi ni deputy president, kuna mambo ambayo siwezi sema. Huyu Uhuru ndiye ana sponsor hii mambo ya maandamano. Ile ni ile maandamano ya sufuria. Eh? Na we need to tell him off. So lazima mwambie asipoacha kuweka maandamano atajipata watu wamevamia kwao." So I asked him, and that is why I relayed that information to the police then. Ikifanyika na nilikuwa nimeongea Kianyaga, sitasemekana ni mimi. Sema, "No, no, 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 but uko na alibi wewe, hata haukuwa huko, hata wewe hata unajua hiyo shamba." Niambia mimi hata sijaingia huko. So anyway, long story short, 2024 came, they did what they did. The good mobilizers got anticipatory bails, wasishikwe, wasiulizwe anything na polisi. We are there. That criminality continued. Last year walikuja tena wakachoma ofisi ya DCC yenye ilikuwa imebaki. Coincidentally, yangu ya NGCDF, watu wa CDF walikuwa wananiambia tujenge, nikamwambia hapana, wacha tusijenge kwanza tuone what will happen. Number two, if nikishika pesa ya CDF kujenga hii ofisi, it will mean I spend another 10 20 million shillings kutengeneza ofisi, itabidi another project ikufe. We will have satisfied the derailers wenye walitaka kuchoma ili waturudishe nyuma. Sisi wacha tukae kwa hema, mtafute tu ofisi huko huko, zingine mkae kwa hema, bora mko na mahali ya kuweka documents, muhamishie kwa DC, zingine muweke kwa ile ka ofisi tunatumia saa hii ya DDO, so that we don't get derailed on our development agenda. Because me, I'm very keen on rolling out the projects I have promised the people.